Nzuri, mimi nilikuwa ni Mkatoliki, nimekuzwa na kanisa. Kwa hiyo nikawa nina matamanio ya kuwa mtumishi wa Mungu ili niwe padri, na nikafanya mitihani ya kwenda seminari nikafaulu, na 72 nikateuliwa kwenda Nyegezi Seminari kwa Mwanza.
Eneo ni Itega ndani ya jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Na hapa ni moja kwa moja kutoka nyumbani kwa Afande Jenerali Mkuu wa Majeshi mstaafu Venance Mabeyo. Leo tumemtembelea kupiga piga naye story kuhusiana na maisha nje ya jeshi. Wacha tuzungumze naye tupate kujua mawili matatu kuhusiana na utumishi wake nje ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini akiwa bado ni mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Afande, habari kwanza za asubuhi.
Njema kabisa, karibu sana Itega hapa Dodoma kwenye makazi yetu tukiwa Dodoma.
Mnaendeleaje katika maisha ya ustaafu?
Tunamshukuru Mungu. Ni bahati nzuri kwamba mimi nimestaafu mwaka jana 2022, mke wangu naye amestaafu mwaka huu 2023. Kwa hiyo sisi wote ni wastaafu. Tunaanza kufurahia maisha ya kustaafu tukiwa na makazi hapa Dodoma, lakini vile vile tuna makazi Dar es Salaam na nyumbani kwetu vijijini.
Asante sana afande. Mama na yeye ni wa kariba hii ya jeshi?
Hapana, yeye alikuwa ni mtumishi Wizara ya Elimu na alikuwa kituo chake cha kazi ilikuwa ni Azania Sekondari kwa muda wote.
Kwa ni mwalimu?
Yes, mwalimu mkutubi kwa wakati wote.
Safi kabisa. Yupo?
Ye, yupo ndani, amepumzika kidogo, ana shughuli zake na yeye huko.
Sawa, tuanzie hapa. Afande Jenerali Mkuu wa Majeshi mstaafu, kwanza tupe historia yako kidogo.
Nyumbani kwetu kuna kakitongoji kadogo kanaitwa Ichira, kata ya Kiloleli, tarafa ya Masanza, na jina kubwa linalotambulika linalofahamika sana ni Masanza, Masanza 1. Ni wilaya ya Busega, mkoa wa Simiyu. Lakini baada ya kuzaliwa nikiwa bado mchanga mdogo, baba aliondoka pale Masanza akaenda akaishi wilaya ya Bunda, eneo moja lilikuwa inaitwa Namibu na sasa hii inajulikana Magunga Kibara. Kule basi makuzi yangu yalianzia kule, na shule ya msingi nimesoma shule ya msingi Namibu mpaka darasa la saba kuanzia 65 hadi 71 nilipomaliza darasa la saba. Elimu yangu ya sekondari, bahati nzuri mimi nilikuwa ni Mkatoliki, nimekuzwa na kanisa. Kwa hiyo nikawa nina matamanio ya kuwa mtumishi wa Mungu ili niwe padri, na nikafanya mitihani ya kwenda seminari nikafaulu, na 72 nikateuliwa kwenda Nyegezi Seminari iko Mwanza. Nimemaliza form 1, nimeanza form 1 72 hadi 75 nilipomaliza form 4. Bahati mbaya nadhani sikuweza kuendelea tena na seminari. Mwenyezi Mungu ana makusudio yake, pengine hakutaka mimi niwe padri. Kwa hiyo nikaenda Mzumbe Secondary High School nikamaliza form 5 na 6 mwaka 77. Pamaliza form 6 77, 78 tukajiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Sasa kipindi tukiwa JKT na mafunzo yetu tulipoyamaliza, mimi nilibahatika kubaki pale Mafinga, nilifanyia mafunzo yangu Mafinga JKT.
Na wakati huo sasa tunakaribia kumaliza mafunzo, nchi yetu iliingia vitani na Nduli Idi Amin. Kwa hiyo wote tuliokuwa JKT wakati huo hatukuruhusiwa kutoka mpaka vita imalizike. Wengine walijiunga na vita, kiwepo na mimi. Baada ya vita 79 April tukaanza sasa kuombwa kama tunaweza tukajiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Kutoka kwenye ndoto za upadri mpaka kuwa mwanajeshi na baadaye kuwa mkuu wa majeshi. Afande, ulibadilisha gia angani kwa staili gani?
Wengine labda wanakuwa na dhana potofu tu ya kusema wanajeshi ni wakatili na nini, lakini nadhani ni kwa sababu ya mafunzo yake. Mwanajeshi wakati wote unapofundishwa, unafundishwa kukabiliana na adui, na adui lazima umfahamu, huyu ni adui. Lakini mwanajeshi huyu ni mtu makini sana, ni mtu mkarimu sana, ni mtu mwenye upendo sana, yuko tayari kuwatetea wananchi wake. Ndio maana unaweza ukakuta wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni marafiki wakubwa wa wananchi wa Tanzania, kwa sababu wamefundishwa kuwa na upendo. Lakini anapokabiliana na adui, hapo ndio utafikiria hawa ni wanyama, kwa sababu sasa unakuwa umeingilia kwenye anga zao, na mafunzo yao yanahitaji ulinzi wakati wote. Mazingira uliopo lazima yawe salama. Unajihakikishaje kuwa salama? Kuna utaratibu unaowekwa kwamba hapa lazima mazingira yawe salama. Sasa akijitokeza mtu ambaye hafahamiki, lazima ajitambulishe. Sasa namna ya kumtambua, pengine hapo ndipo mara nyingine tunatofautiana, nafikiria wanajeshi ni wakatili, kwa sababu adui huwezi kumchekea, si ndio? Na huwezi kujua ni adui ni nani wakati huo. Sasa ukimchekea chekea atakumaliza wewe kabla hujammaliza. Kwa hiyo lazima uwe tayari na maswali yale lazima yawe ya kukuvunja nguvu wewe, ili unyenyekee. Ukinyenyekea anakuelewa, usiponyenyekea anakukabili.
Kwa hiyo inapaswa kuwa makini muda wote.
Wakati wote lazima uwe alert, kwa sababu huwezi kujua, unaweza ukastukizwa. Ukistukizwa wanakumaliza. Kwa hiyo lazima uwe imara. Lakini hata kule kwenye useminari naamini kwamba kuna taratibu. Taratibu zile lazima uzizingatie, na ndivyo mafunzo yanavyofanyika. Ukiwaona watumishi wetu wa Mungu au watumishi wetu kanisani wako makini, mara nyingi wako makini sana. Hata kama unaongea naye yuko makini, anasikiliza unachokizungumza na anakitafsiri wakati wote. Kwa hiyo hata sisi jeshini lazima umsikilize kwa makini huyo unayeongea naye, uangalie vitendo vyake vya haraka haraka, anaweza akatenda kitendo gani cha haraka haraka cha kukustukiza wewe. Ndio maana lazima uwe makini wakati wote.
Utumishi wako ndani ya jeshi kutoka JKT Mafinga ambapo mlienda kwa mujibu mpaka kuwa mkuu wa majeshi, ikoje? Ilikuwaje?
Na kwanza baada ya vita tuliporudi tukahitajika kujiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Tulifanya mafunzo tena mengine ya afisa wa jeshi. Kwa hiyo mwezi Julai mwaka 79, baada ya kufanya usaili nikafaulu, nikaenda Monduli kwenye chuo chetu cha taifa cha uongozi. Wakati huo kinaitwa Chuo cha Taifa cha Uongozi CTU. Mafunzo ya mwaka mzima, nilipomaliza mwaka 80, kituo changu cha kwanza cha kazi kilikuwa Brigedi ya Kusini. Na Brigedi ya Kusini nilipofika kule, baada ya muda mfupi nikapangiwa kikosi. Nikapelekwa Nachingwea. Nachingwea kule kuna kikosi cha jeshi cha askari wa miguu. Kwa hiyo nimekaa Nachingwea kwa kipindi kama cha miaka 2 hivi nikiwa platoon commander. Baadaye nikaenda mafunzo huko huko, tulikuwa na chuo kingine cha mafunzo ya Ya infantria.
Askari wa miguu hawa nadhani.
Na chuo hicho tulifanya mafunzo kama miezi 4 tukamaliza. Baada ya kumaliza tu nikahamishwa nikarudishwa makao makuu ya brigade Nisongea. Kwa hiyo kule nako nimekaa kama miaka 2, nikahamia Arusha. Nikapelekwa chuoni kwenda kufundisha sasa na mimi. Katikati hapo tena nikaenda mafunzo mengine. Baadaye nikahamishwa makao makuu ya jeshi
Dar es Salaam sasa.
Dar es Salaam. Wakati huo nifanya kazi kama afisa mnadhimu sasa. Baada kule naacha ukufunzi, huku nilikuwa kamanda, nikaenda kuwa mkufunzi, sasa nakuwa mnadhimu. Nikawa kapteni, nikaondoka tena nikaenda nikaja Dodoma. Tulikuwa na chuo chetu kimoja hapa Dodoma, Kongwa, enzi hizo, nikawa mkufunzi tena. Baadaye tena nimekaa kama miaka 5 hivi, nikarudishwa makao makuu ya jeshi. Nikawa tena afisa mnadhimu. Baada ya hapo nikawa mkurugenzi. Baada ya hapo nikaenda tena mafunzo mengine mbalimbali katika kipindi chote kile nilichokuwa makao makuu ya jeshi. Niliporudi tena nikawa tena afisa mnadhimu na nikahama tena nikateuliwa kuwa mwambata jeshi kwenye ubalozi wetu uliokuwa huko Rwanda. Baadaye nikawa msaidizi wa mkuu wa majeshi. Kwa hiyo nimeendelea hivyo, nikawa mnadhimu, nikipanda vyeo, nikienda mafunzo mbalimbali tena ndani na nje ya jeshi, ndani ya nchi na nje ya nchi, mafunzo mbalimbali ya kunikomaza zaidi. Baadaye nikaja nikawa mkuu wa taaluma. Kwa mkuu wa taaluma nimeendelea. Baadaye sasa ndio wakaniona labda ninafaa kumsogelea mkuu wa majeshi, nikawa mnadhimu mkuu.
Ambayo ndio Aha, ambayo ni next kwa CDF.
Chief of Staff. to CDF.
Hiyo ndio nilikuwa nafikiria hiyo. Hongera sana kwa sababu nadhani ni cheo kikubwa sana jeshini.
Ndio cha pili kutoka kwa mkuu wa majeshi.
Ana nyota tatu huyo.
Wanaita nyota za kijenerali. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu na nne. Kwa hiyo ya mwisho kabisa ndio hiyo hiyo kwa mkuu wa majeshi. 2017 nilipoteuliwa rasmi sasa kwa mkuu wa majeshi.
Sasa kutoka kwenye useminari ule umeingia kwenye jeshi mpaka ukawa mkuu wa majeshi. Useminari sasa na ile hali ya kumtumikia Mungu kwa maana ya kwenda kanisani, mtu wa sala, ukawa umesahau sasa au uliendelea na ile tabia yako?
Nimezaliwa nikakuzwa na kanisa kama Mkatoliki. Nimesoma seminari, nilikomazwa zaidi kama Mkatoliki. Na nilipoingia jeshini nadhani haya majukumu hayatofautiani sana. Kila kazi unamtegemea Mwenyezi Mungu. Kila mafanikio Mwenyezi Mungu yuko nyuma yako. Wewe unaweza ukawa na matamanio fulani. Kama nilivyokuambia, nilikuwa natamani niwe padri. Lakini Mwenyezi Mungu kaona sifai kuwa padri. Wewe una wito mwingine. Nimekwenda jeshini. Ndio hayo mafanikio niliyoyapata. Nimekuwa mpaka mkuu wa majeshi. Lakini yote niliyokuwa nafanya, imani yangu haikuwahi kunitoka. Nimeendelea kuwa Mkatoliki. Nimeendelea kushiriki kama Mkatoliki katika mambo yote ya kanisa.
Mpaka jumuiya.
Jumuiya nasali. Na sio jumuiya tu, hata kufanya usafi kanisani nilikuwa nafanya. Na nikwambie, nilipokuwa jeshini hivi hivi, nikiwa makazi yetu, nikiwa Dar es Salaam, nilikuwa naishi Segerea. Tuna parokia yetu ya Roho Mtakatifu Segerea. Nimekuwa kiongozi wa jumuiya, nimekuwa kiongozi wa kanisa, na katika kanisa kwenye baraza la walei nilikuwa makamu mwenyekiti.
wa baraza la walei la parokia ya Segerea kwa muda wa miaka 3. Lakini nimekuwa kiongozi wa jumuiya, kiongozi wa kanda. Tuna kanda kule. Ukikaa mahala kuna jumuiya, kuna kanda, alafu kuna parokia na kuna vigango hapo katikati. Sasa bahati nzuri mimi huko sikuwahi kwenda kuwa mkuu wa kigango, lakini nimekuwa ni kiongozi katika ngazi mbalimbali katika kanisa na nimeendelea hivyo. Na Segerea kwa sababu tulikuta ujenzi ulikuwa kidogo, tuna kanisa kadogo, tukaamua kuwa na ujenzi mkubwa wa kanisa, na mimi mwanzoni nikawa mjumbe wa kamati ya ujenzi ya kanisa. Baadaye wakanifanya nikawa mratibu shughuli zote, nikawa mimi ndio mratibu mkuu. Baadaye nikawa katibu wa kamati ya ujenzi mpaka tulipolimaliza kanisa letu likabarikiwa na likatabarukiwa na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo mwaka 2010.
Ilikuwa haikutoi kwenye reli kwenye majukumu yako ya jeshi ukaonekana kulegalega kidogo?
Hapana. Unajua majukumu yote yana mpangilio wake, na hasa kwa kuzingatia muda. Tunaita katika kijeshi tunaita time appreciation. Jukumu gani ulitekeleze katika muda gani, na jukumu gani litekelezwe katika mazingira gani. Kwa hiyo ulikuwa ni mgawanyo wa kazi, na hata huko kanisani nawaambia, jamani, mimi kwa majukumu yangu ya kazi kuanzia muda fulani mpaka muda fulani lazima nitakuwa kazini. Muda fulani labda naweza nikapata kidogo a break, tunaweza tukafanya shughuli za kanisa weekend. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, tunauanisha ule muda wetu wa kanisa na muda wa utendaji wa kawaida. Na mara nyingine tulikuwa, kwa mfano kipindi cha ujenzi wa kanisa, vikao vyetu tulikuwa tunavifanya jioni kuanzia saa 1 na kuendelea mpaka saa 2 usiku, saa 3 tunamaliza. Utekelezaji kanisani Jumapili unawatangazia tunataka tutekeleze 1, 2, 3. Jumuiya tuna vikao vyetu kusali kwanza jumuiya kila Jumamosi tunakutana wanajumuiya wote asubuhi. Kwa hiyo kama una majukumu ya kikazi siku hiyo ya Jumamosi utawaga wenzako, leo nina majukumu yangu ya kazi sitaweza kuwahi jumuiya, lakini wakati wote unafanya mawasiliano. Kwa hiyo ni ule muda, time appreciation. Time appreciation. Wengi muda tunaupoteza kwa mambo mengine mengi tu ambayo pengine hayana faida, lakini ukiupanga muda wako utatekeleza majukumu yako vizuri, utatekeleza majukumu ya kikazi na utatekeleza majukumu ya kiimani.
Unautizamaje utumishi wa jeshi hasa katika lile jukumu la kuilinda nchi lakini na kulinda rasilimali zilizopo ambazo wakati mwingine zikitafsiriwa vyema ndio huleta maendeleo ya taifa husika?
Nikiri kabisa kwamba kazi ya jeshi ni nzuri sana. Inakufundisha mambo mengi sana. Inakufanya wewe uijue nchi yako vizuri. Katika majukumu yake unakwenda mahali popote katika nchi hii, utaijua mipaka yote, utaijua nchi kwa ndani, utawajua watu wake. Lakini vile vile inajenga mshikamano kutoka ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Hawa wafuasi ambao ni askari wa chini, wale ndio watekelezaji wakuu wa majukumu. Viongozi lazima wawe karibu nao, lazima wawafahamu. Na nikwambie siri moja, ukitaka kujua maisha ya Watanzania, sampling ni jeshini, kwa sababu wanajeshi wanatoka nchi nzima. Na unapokuwa na kakundi, lazima utakuta mwingine anatoka Songea, mwingine anatoka Bukoba, mwingine anatoka Zanzibar, mwingine anatoka Pemba, mwingine anatoka Tanga, mwingine Dodoma, kitu kama hicho, katika kundi hilo dogo. Sasa utajifunza mila na desturi za maeneo yote yale katika kipindi kifupi, jinsi hawa askari wanavyoishi na wewe unavyotaka kuwaongoza. Mila na desturi utajifunza pale. Kwa hiyo inakujengea sasa mshikamano, na ndio maana unaweza ukakuta Askari akipata tatizo ni rahisi kumsaidia kwa haraka sana, kwa sababu tayari unakuwa umeshamfahamu. Na ndio maana sisi tunafundishana kwamba viongozi lazima wawe karibu na wafuasi wao ili kuwajua vizuri, ili majukumu yale waweze kuyatekeleza ipasavyo. Bila kuwajua, utekelezaji wa majukumu unaweza kuwa mgumu sana. Leo anaweza akakwambia mimi naumwa, familia yangu ina matatizo. Lazima uijue, na utamsaidiaje katika kuhakikisha kwamba familia yake inakuwa na mtengamano mzuri.
Unajivunia kuwa mwanajeshi na hasa katika nafasi yako ya ukuu wa majeshi?
Tena niliwaisha kuambia watu wengi, nalipenda jeshi, taendelea kulipenda pamoja na kustaafu, bado mimi ni mwanajeshi. Na hata ukinichanja damu yangu inatoka imeandikwa JWTZ.
Licha ya kustaafu lakini bado damu yake ukimchanja ni JWTZ. Maisha baada ya kustaafu yanaendeleaje afande?
Namshukuru Mungu kwamba maisha yanaendelea vizuri, sijapata tatizo, ingawa nina muda mfupi, lakini muda mfupi huu ningeshapata uzoefu wa aina fulani. Nimestaafu mwaka jana mwezi wa 6 2022. Sasa mwaka huu ni 2023, huu ni mwezi wa 10. Nimeshamaliza mwaka na zaidi. Nimeshapata uzoefu mzuri. Nimepata uzoefu mzuri sana maisha ya huku uraiani, namna gani watu wanaishi, lakini tunasaidiana. Uzoefu wangu wa jeshini ninawashirikisha na wenzangu kwamba ili tuishi maisha mazuri tuishi hivi, na majirani zangu wananielewa. Tukienda kusali tunasali pamoja, tunajumuia huko, tunashirikishana maisha.
Kwa hiyo una majirani hapa ambao ni watu wa kawaida kabisa na hawakutengi kwamba huyu ni mwanajeshi tena wa kaliba ya mkuu wa majeshi?
Sijawahi kutengwa kwa sababu maisha yangu jeshini yamekuwa ni ya kuwashirikisha wananchi wote.
Kwa mambo safi hapa mtaani.
Mtaani mambo mazuri tu. Tena wengi wananikimbilia. Watu wanatamani kuniona live kwa sababu walikuwa wamezoea kuniona kwenye runinga. Sasa wanasema kumbe ndio huyu tulikuwa tukimuona kwenye runinga, ndio huyu mwenyewe. Kwa hiyo wanatamani kuniona vizuri, wananifurahia.
Jamani, hili la kutamani kumuona live, hata mimi mwenyewe nimefurahi kumuona live hapa na tunafanya naye mahojiano live. Majukumu yako ya uwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro yanaendaje? Unajisikia kufanya hiyo kazi au unahitaji kupumzika?
Nashukuru sana. Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua baada ya kuona nimestaafu. Yeye kwa muonekano alioniona akasema, nadhani bado una nguvu za kufanya kazi, hebu tukupatie tena kazi, nafasi ya kutusaidia eneo jingine, tukupe wenyekiti. Nikamwambia mheshimiwa, mimi niko tayari, hayo ni maelekezo, siwezi kuyapinga. Kwa hiyo nilifurahia. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kujifunza uendeshaji wa Ngorongoro yenyewe, hifadhi. Ni kweli tunashirikiana na management. Zipo changamoto kadhaa, lakini tumekuta hizi changamoto za uhifadhi ambazo serikali imeamua kuhakikisha wananchi walioko Ngorongoro kuwahamisha kwenye eneo la hifadhi na kuwatengenezea maeneo mengine mazuri, hasa kule wengi wako Msomera. Sasa serikali imewajengea nyumba na nyumba bado zinaendelea kujengwa. Wale walioko tayari kupisha uhifadhi pale basi wakaishi eneo jingine. Naamini tunakwenda vizuri, bado tunashirikiana na management vizuri sana. Sisi kama bodi, na bodi yangu ina watu wazuri, waelewa, wenye uzoefu katika maeneo yao. Kwa hiyo tunasaidiana, na wengine walikuwa ni wajumbe wa bodi iliyopita, kwa hiyo wanatusaidia kutupa uzoefu.
Afande, mimi nimemaliza kwa leo haya ambayo nilikuwa najaribu kupata ufafanuzi wake.
Asante sana.
Sasa kama una la kumalizia malizia, kama hauna tufunge kipindi, lakini nina imani Huwezi kukosa kabisa la kumalizia. Karibu.
Mimi bado ninaendelea tu kuwaomba wananchi wote kuendelea kushirikiana na serikali katika maamuzi mbalimbali yanayotolewa. Tunayo mihimili mitatu. Nadhani hii mihimili mitatu tuendelee kuitumia vizuri: bunge, serikali yenyewe, mahakama. Yaani hivi hii mihimili ikishirikiana vizuri, nchi yetu itakwenda vizuri sana. Sidhani kama kuna serikali ambayo ipo kwa ajili ya kuwanyanyasa wananchi, ipo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo mimi bado wito wangu, wananchi waiamini serikali yao iliyoko madarakani. Kama kuna ushauri, pelekwe katika njia zilizo sahihi na zile yatapata ufumbuzi. Nina imani yote yale. Elimu pengine inahitajika zaidi. Kuna maamuzi mengine yanatolewa pengine kabla ya elimu, lakini elimu ikianza, utekelezaji unakuwa mwepesi zaidi.
Naam, eneo ni Itega ndani ya jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania, na tulikuwa tuna mazungumzo na afande jenerali mkuu wa majeshi mstaafu Venance Mabeyo nyumbani kwake hapa, na yupo uraiani na akiwa na mahusiano mema na jirani zake, lakini na maisha yanaendelea kama raia wa kawaida, achilia mbali cheo alichokuwa nacho katika jeshi la wananchi wa Tanzania. Afande, nakushukuru sana kwa muda wako na usituchoke kwa sababu una mambo mengi. Siku nyingine tutakuja na jambo lingine, usichoke. Tunaomba tukaribishe kama ulivyotukaribisha.
Karibuni sana, karibu sana, tunashukuru sana kwa nafasi hii, angalau hata Watanzania wengine watasikia nini historia yangu na maisha yangu ndani ya jeshi na hata uraiani na ninapoendelea vizuri tu.
na hata unapoendelea
Hii ni Kadoshi TV, always on time.